Imeandikwa wapi mbaya anapotenda ubaya ni muombee? Mbaya ataombewa pale atakapotubu, lakini kama atubu anaendelea na ubaya wake, Biblia imeniagiza nimwambie. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 20 anasema kwamba adumuye kutenda dhambi mkemee mbele ya wote, sio nimwombee. Haijasema nimwombee, inasema adumuye kutenda dhambi mkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Biblia haijatuagiza kwamba wabaya tuwaombee, tuende tukajifungie ndani tuombe, tuwaambie. Sasa kwa kizazi cha sasa hivi, ukianza kuwaambia wabaya waache ubaya wao, utakabiliwa na wanaoitwa CPCT au jamii ya walokole kwamba wewe umeanguka kabisa, wewe umeacha kupigana vita katika ulimwengu wa roho, unapambana kimwili. Wewe hubiri Injili, acha siasa. Wewe kwa nini unapambana na mamlaka? Kwa nini usihubiri Injili? Unabaki unajiuliza, hiyo Injili ambao wanaisema ni hubiri Injili, ipi hiyo Injili? Ipi hiyo? Mbona mimi ninachokifanya naona ndo kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Sasa hao wanaosema ni hubiri Injili, ipi hiyo? Imeandikwa wapi? Injili kabisa kabisa sio kufafanua au kueleza kwa ufundi historia za watu waliowahi kuishi zamani za Biblia, bali Injili ni kutafuta ufumbuzi wa mambo yaliyokosa majibu katika jamii inayokuzunguka sasa, huku ukirejea waliowahi kuishi kwenye Biblia walifanyeje walipokuwa wanatafuta ufumbuzi, walipita wapi, walifanya nini, wakapata majibu ya maswali yaliyokuwa yamekosa majibu katika jamii waliokuwa wanaishi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 23 mstari wa 13 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Yesu alichokuwa anashughulika nacho hapa, alikuwa hashughuliki wala alikuwa hahubiri waandishi na Mafarisayo waliowahi kuishi kabla yake. Alikuwa anawaongelea waandishi na Mafarisayo wanaoishi wakati wake, jinsi wanavyofanya, yale wanayoyatenda yalivyo na madhara katika jamii anayoishi, yanavyoathiri, yanavyodhuru jamii anayoishi. Ndio maana Yesu aliwakabili macho makavu waandishi na Mafarisayo, wakuu wa dini walioishi wakati wake, sio wakuu wa dini walioishi kabla yake. Walioishi wakati wake aliwakabili na kuwakemea kwa sababu vitendo walivyokuwa wanavitenda ni vitendo vilivyokuwa vinaleta madhara katika jamii aliyokuwa anaishi Yesu. Kwa Yesu kwa kuona vile hakukaa kimya, hakunyamaza, hakusema hawa Mafarisayo ni wakuu wa dini, ni watumishi wenzangu hawa, ngoja nikae kimya tu. Hapana, alivyoona matendo yao yanavyoleta madhara katika jamii anayoishi, aliwaambia wazi wazi, tena mbele ya wote. Hiyo ndiyo Injili. Injili sio kusimulia historia za zamani zilizopita, historia za kwenye Biblia. Wengi wao zamani hizi tunazoishi sasa, ukianza kusoma historia za watu walioishi kwenye Biblia ndo wanasema Injili. Lakini ukianza kuwakabili watu tunaoishi nao sasa, wakuu wa dini au serikali au viongozi wa serikali wanaotenda matendo ambayo yanaleta madhara kwenye jamii, ukianza kuwakabili wanasema hauhubiri Injili, wewe unapambana na mamlaka, wewe unafanya siasa, wewe unapigana vita kimwili, hauhubiri Injili, wewe hubiri Injili. Wanachokilenga, wanachokitaka, uwe unasoma tu historia za watu waliowahi kuishi kwenye Biblia, namna walivyoishi, namna walivyotenda. Ukisoma historia hizo, ukiwasomea watu, ukiwafafanulia kwa weledi, hapo ndo wanasema wewe ndo mtumishi wa kweli, wewe ndo unahubiri Injili. Lakini ukichukua mifano ya watu waliowahi kuishi kwenye Biblia, ni namna gani walitatua mambo, ni namna gani walileta ufumbuzi, ukachukua idea hiyo, ukachukua wazo hilo, Ukataka ulitumie katika kizazi au katika jamii unayoishi sasa, kuanza kuambia wabaya, kuanza kuambia waovu kwamba hiyo namna mnayoishi sio nzuri, sio namna njema, ni namna mbaya, inaleta madhara kwenye jamii na italeta madhara hata kwenu. Madhara yale hayataishia tu kwa wale watu mnaowaumiza, bali madhara hayo yatakuja na kwenu. Ukianza kutumia mifano ya kwenye Biblia, ukichukua wazo la kwenye Biblia kutaka kulitumia kwenye jamii unayoishi ili uweze kuleta ufumbuzi, wewe wanakupa majina ya kwamba unapambana na mamlaka, unafanya siasa, wewe unapigana vita kimwili, haupigani vita kiroho. Kiroho anachokitaka mtu atakapokuwa na mchinja mwenzake, atakapokuwa anaua, atakapokuwa anafanya ubaya, sitakiwi kumwambia. Inatakiwa niende nikajifungie ndani, nipige goti, nianze kuomba kwamba e Bwana, ninaomba uweze kumbadilisha yule mtu aache ubaya, uweze kumbadilisha mtu yule aache dhambi, aache kumuua yule. Hicho ndicho wanachoita ni injili na ni vita katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiwa unawakabili macho makavu waovu, kuambia wewe fulani unachokifanya sio, wewe mtawala acha unachofanya, wewe mkuu wa dini acha kuibia watu, acha kupola sadaka za watu, tayari majina unayopewa ni kwamba unapigana vita kimwili, unapambana na mamlaka, unafanya siasa, wewe hauko rohoni, ndo majina unayopewa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu wote mnaonisikiliza kwamba injili kabisa kabisa sio kufafanua kwa weledi au kusoma historia za watu waliowahi kuishi kwenye Biblia ukiwa unawaambia watu namna walivyoishi. Ukisoma hiyo historia ndo wewe unasema kwamba mimi nahubiri injili. Hiyo sio injili. Injili maana yake ni kutafuta ufumbuzi katika jamii. Ukiishia tu kusoma historia za watu waliowahi kuishi kwenye Biblia, ukaishia hapo na hakuna lolote, hakuna ufumbuzi wowote ulioleta kwenye jamii, hakuna chochote kilichobadilika kwenye jamii, we ujue hiyo sio injili. Haufanyi injili hapo hapo, upo unapoteza tu wakati. Injili ni kuhakikisha ukisoma Biblia, Yesu alifanyeje? Yesu aliishije? Aliwakemeje wabaya? Alitumia njia gani? Kama aliwaambia macho makavu wabaya kwamba wabaya mnachokifanya ndivyo sivyo, na sisi hatuna budi, tunatakiwa tupite hapo tuwaambie wabaya tunaoishi nao sasa, sio wale waliokufa, sio wale wa kwenye Biblia waliopita. Tunawaambia wabaya tunaoishi nao sasa kwamba hicho mnachokifanya sio. Hiyo ndiyo injili. Tukimsoma Eliya alipoona Ahabu mfalme amemuua Nabothi ili aweze kutamalaki shamba la Nabothi, Eliya hakujifungia ndani kuomba. Eliya alimwendea ana kwa ana mfalme Ahabu kwamba umeua ili utamalaki. Akamwambia madhara yatakayotokea kwa ubaya aliyoutenda, akamwambia madhara yale. Kwa hiyo mimi nikisoma historia hiyo ya Eliya alivyofanya, nachukua idea ya ile ya Eliya aliyoitumia kuweza kukomesha ubaya, kuweza kupinga ubaya, naichukua hiyo na kuja naitumia katika jamii ninayoishi nayo sasa, kuanza kuambia wabaya tunaoishi nao sasa, sio waliokufa, sio waliopita, tunaoishi nao sasa, kwamba unachokifanya sio. Huko ndo kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Kupigana vita katika ulimwengu wa roho ni kutafuta ufumbuzi wa mambo yaliyokosa ufumbuzi, kutafuta majibu ya maswali yaliyokosa katika jamii tunayoishi nayo sasa, sio jamii iliyopita. Kwa hiyo wanadamu wa sasa hivi wamekengeuka sana, wamekengeuka sana. Yaani wanataka wote tuwe mazuzu, yaani waovu wa kizazi hiki ambao wako kwenye nafasi za utawala, ambao ni wakuu wa dini, wanachokitaka, wanataka sisi sote tuwe tunawaambia watu, tuwe tunawahubiria watu, tunawafafanulia watu matendo yaliyotendwa kwenye Biblia, tuwe tunawasomea Injili wanayoisema, tuwe tunasoma historia za watu waliowahi kuishi zamani, Tunawaelezea namna walivyoishi, lakini tusije tukathubutu kuanza kuwakabili watu tunaoishi nao sasa kwa kurejea mifano ya watu walivyoishi kwenye Biblia, kwamba namna ambayo baba zetu wa imani kwenye Biblia waliona ndo namna bora ya kuishi, waliishi hivi, waliishi hivi. Kwa hiyo na sisi tukitaka tutumie wazo hilo walilolitumia baba zetu wa imani kwenye Biblia kuliapply kwenye jamii tunayoishi nao sasa, kwenye jamii tunayoishi sasa, kuanza kuwakabili waovu kwa namna ambayo baba zetu wa imani kwenye Biblia waliwakabili. Hapo wanasema unapigana vita katika mwili. Wewe upo kimwili, wewe haupigani vita katika ulimwengu wa roho. Wanachokuambia kwamba mwachie Mungu, mwachie Mungu apigane. Wewe huwezi ukapigana wewe mwenyewe, mwachie Mungu apigane mwenyewe. Hivyo vita sio vya kwako, ni vita vya Bwana. Vita si vyako. Mtu wa Mungu, ielewe Biblia ilichomaanisha. Usisome Biblia kama ilivyoandikwa. Mungu aliwaahidi wana wa Israeli akasema atawapigania katika nchi aliyowaahidia kwamba wataenda kuirithi ile nchi. Akasema atawapigania, lakini ukisoma historia ya wana wa Israeli mpaka wanaingia nchi ya Kanani na kuimiliki, Bwana hakuwapigania yeye peke yake, bali aliwaagiza, aliwapa maelekezo, walienda wakapigana wenyewe. Walipigana wenyewe, hawakujifungia ndani kuomba, kumtaka Bwana apigane, kumtaka Bwana akaangushe ukuta wa Yeriko, kumtaka Bwana awafukuze Wayebusi, Wahiti na Waperizi waliokuwa wanaishi katika nchi ya Kanani. Hapana, walienda wenyewe wenyewe kwa mwili huu. Huu mwili sio ulimwengu wa roho, mwili walikabili, walizunguka Yeriko wakipiga kelele mpaka ukuta ukaanguka. Kwa Mungu hafanyi eneo hewa, anafanya pale ambapo wewe unafanya, kwa anakutia nguvu. Sasa kinachoendelea sasa hivi, wanataka tukiona mtu anachinjwa hapo, mtu anauawa hapo, sisi hatutakiwi kupiga kelele, hatutakiwi kuongea chochote, hatutakiwi kuwaambia wale wabaya waache ubaya. Tunachotakiwa tuende tukajifungie ndani, tuende makanisani, tuanze kukemea roho ya uuaji, tuanze kukemea roho ya mauti, tuanze kukemea roho ya mabaya yanayoendelea katika nchi. Wakati wabaya tunawaona, maombi yamelenga tumtafute mbaya ambaye ndo anasababisha mabaya haya, ili huyo mtu tukishampata tumwajibishe. Tutakavyomwajibisha ndipo tuanze kuinua mikono kwa Mungu kwamba e Mungu, tazama tunavyotubu, na mbaya aliyesababisha mabaya haya huyu hapa tumemwajibisha. Hayo maombi ndio Mungu anaweza kasikia. Lakini utaila unaoendelea sasa hivi, watu wamekuwa mataila kweli kweli. Yaani wanamuona mtu anafanyiwa ndivyo sivyo, na wanajua kabisa anayefanya haya, anayemtendea mwenzake mabaya ni huyu hapa. Hawataki kumkabili. Wanachotaka ni kwenda kanisani, kama vile ilivyotokea niliwasomea huo mfano wa Walawi, kuhani na Mlawi, walipokuta mtu ameumizwa, amepigwa na wanyang'anyi katika njia fulani, kuhani anapita pale, badala ya kumwokota yule mtu kumpeleka kwenda kumpa huduma ya kwanza, anapita kando. Anawahi wapi? Anawahi ibadani, ataenda akamwombee katika ulimwengu wa roho. Akapita Mlawi naye vile vile akampisha, hakutaka kumhudumia, kuchukua huduma ya kwanza, kumchukua pale, kumtoa pale, hamna. Anapita kando, anaenda kumwombea wapi? Kanisani. Anaenda kwenye ataenda akampiganie katika ulimwengu wa roho. Lakini alipita Msamaria mmoja, akaenda akamwokota, akampa huduma ya kwanza, akatumia gharama nyingi kuweza kumsaidia mpaka yule mtu akapona. Yesu akasema, jirani yako ni nani? Asema jirani yangu ni yule aliyemsaidia yule aliyemsaidia na kwenda kumponya. Yesu akasema na wewe fanya hivyo. Kwa sisi imetupasa kufanya hivyo kama alivyofanya yule Msamaria ambaye alikuwa anaonekana zamani zile ni mpagani, zamani zile ni mtu asiyesali, ni mtu wa mataifa. Alivyotenda vile, alivyotenda ule wema, Yesu akaagiza tufanye kama yule Msamaria. Hakuagiza tufanye kama makuhani na Walawi wanaojiita ni wakuu wa dini, wenyewe wanapigana vita katika ulimwengu wa roho. Hakutuagiza hivyo, alituagiza tulie pamoja na wanaolia. Alituagiza Tuweze kuchukuliana matatizo, tuweze kushughulika na mambo ya wengine. Hilo ndo agizo la Yesu, wala kusema kwamba tukae kimya tunyamaze tunapoona mabaya yanaendelea, tukae kimya tunyamaze. Hizo ni elimu za wazungu. Ni wazungu tu wameleta hizo elimu ili kutupumbaza, kutufanya tuwe mataila pale tunapoona ubaya unaendelea tusikemee. Na ndio maana niliongea katika klipu iliyopita nikasema kwamba ni bora niwe na ushirika na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuliko kuwa na ushirika na CPCT au jamii inayoitwa walokole. Ni jamii katili sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wafananisha na Wasamaria, wanapoona mtu anaumizwa hawakai kimya. Sasa wewe unataka nianze kushirikiana na wa CPCT ambao wamenyamaza kimya? Mauaji yanaendelea katika nchi, utekaji, unyama unaendelea, hawapigi kelele popote. Wanasema wanapigana vita katika ulimwengu wa roho. Hivyo vita wanavyopigana katika ulimwengu wa roho, kwa nini havijakomesha mauaji? Kwa nini havijadhibiti mauaji? Mauaji ndio yanaendelea. Wanadhani ndio njia ya kukomesha mauaji kwenda kujifungia ndani kuomba. Ukisema vita vitaisha, wauaji wataacha kuua. Wauaji hawaachi, wauaji wanaacha kuua kwa kuambiwa waache ubaya wanaotenda. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, waambie watu wangu dhambi zao na nyumba ya Yakobo. Waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa wewe unayesema ni ubiri injili au mbaya ni muombee aache ubaya, wewe hiyo injili unaitoa wapi wewe kama sio kwa baba yako shetani? Kama sio kwa baba yako shetani, hiyo injili unaitoa wapi ya kwamba mbaya mimi ni muombee, anaendelea kutenda mabaya ni muombee, nijifungie ndani ni muombee? Wapi huko Biblia imeagiza wapi? Nitafutie andiko ambalo limesema kwamba mbaya anapoendelea kutenda ubaya mimi nisimwambie, nimuombee, nijifungie ndani nimuombee. Nitafutie andiko hilo. Nitafutie andiko hilo ambalo linasema mbaya anapoendelea kutenda mabaya, anapoendelea kuumiza watu, mimi natakiwa nipige goti, nijifungie ndani, nianze kumwombea ili aache mabaya. Nitafutie hilo andiko. Mimi nikisoma Biblia naona kwamba njia ni moja, njia ni hii hapa ya mbaya. Nitakapomuona mbaya anatenda ubaya, inatakiwa nimwambie, nimkemee aache. Ezekieli 3 mstari wa 17 na kuendelea anasema, mwanadamu, nimekuweka kama mlinzi katika nyumba ya Israeli. Umwonapo mtu mbaya anatenda ubaya, usipomwambia, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Akifa huyo mtu, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Manake yule mbaya anayoendelea kutenda ubaya, nisipomwambia, nikiishia kumwombea tu, nikiishia kujifungia ndani kuomba ili aache ubaya, ule ubaya akiendelea kuutenda, akifa damu yake itatakwa kwangu. Biblia haijasema mbaya anayeendelea kutenda ubaya ni muombee. Biblia imeniagiza mbaya yoyote anayeendelea kutenda ubaya nimwambie na nimuonyeshe madhara yatakayotokea, yatakayompata, madhara yanayotokea kwenye jamii kwa ubaya anaoutenda na yatakayompata, nimwambie. Hapo ndo nakuwa nimenawa mikono na kuwa nimehubiri Injili. Sasa wewe mlokole wa sasa hivi unayoitwa CPCT, unayeitwa mlokole, wewe unayetaka kwamba mimi mbaya nisimwambie ila inatakiwa nimwombee, wewe hiyo injili unaitoa wapi? Hayo maandiko yameandikwa wapi kwamba mbaya anayetenda ubaya nimwombee? Biblia mimi ninachojua inataka tumuombee yule mtu ambaye ni mbaya, ameona ule ubaya wake ameutenda, aliposikia injili ya kwamba huo ubaya unaotenda sio, akaamua tubu, aache, akauweka hadharani ubaya alioutenda. Hapo ndipo ambapo Biblia inatuambia tumuombee huyo mtu rehema kwa Mungu. Sasa wewe unayetaka mimi nimwombee mbaya, anaendelea kuua watu, anaendelea kuteka watu, anaendelea kuumiza watu, unataka nisimwambie, unataka nimwombee? Hiyo injili unaitoa wapi? Na unadiriki kuniambia mimi napigana vita kimwili. Ninayemwambia mbaya aache ubaya, unasema napigana vita kimwili. Wewe hivyo vita vya kiroho unavyopigana vimeleta matokeo gani?
Tuletee matokeo hapa, niletee matokeo niweze kujua kwamba hivyo vita vya kiroho baada ya kuingia ndani kuomba tu, yule mbaya aliyekuwa akiteka akiua aliacha. Niletee hayo matokeo na unijulishe kabisa. Yule mtu aliposikia hayo maombi unaomba akaja kutubu kwako. Mtu wa Mungu, kinachoendelea katika Tanzania, kinachoendelea sasa duniani, ambacho jamii ya wengi wanasema ni injili, sio injili, ni ushetani, ni roho mbaya tuliyopandikizwa na wazungu na elimu za kizungu ambazo wamesema ndugu yako anapoumizwa inatakiwa mimi nisiongee chochote, nikae kimya, nimwachie Bwana, atapigana mwenyewe hivyo vita, atapigana mwenyewe. Soma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo uone kama Bwana alipigana mwenyewe vita pasipo mkono wa mtu, pasipo bidii na jitihada ya mtu kupigana kwa kadri alivyopigana. Mungu ndipo alipoingilia kati vita ile. Sio Mungu tu unamwachia umeenda umekaa kule, umemweka Mungu ni mtumwa wako. Mungu amekuweka wewe kama ndo wakili duniani na wewe unamtuma Mungu. Mimi ni mwakilishi wa Mungu duniani. Chochote nitakachokiona kinaenda ndivyo sivyo, inatakiwa niongee. Wewe unanikataza nisiongee, unasema nikae kimya. Kukaa kimya ni hekima. Hekima gani? Upumbavu hekima?